Yako huwezi kumpata Yesu. Huwezi kuchukua hicho kitabu kinachoitwa Biblia hiki hapa. Umekiona hiki? Ni kizuri sana, sawa?
Amina.
Hiki ndio kitabu pekee kizuri.
Kizuri.
Kizuri. Umeelewa? Vingine vyote feki, sawa?
Amina.
Hii kitu hii huku ndani ndio mchoro mzima huko. Yaani jina lako liko huko ndani, sawa? Na utajua kwamba kumbe mimi sio Lema, eh? Kumbe ni Kristo, sawa?
Amina.
Kumbe ukoo wetu ni Kristo, sawa?
Amina.
Weka kuambia kitabu cha ukoo wa nani? Wa Yesu. Sasa mbingwa wa ukoo hana familia, hana watoto, hana watu.
Amen. Amen.
Ukoo umeandikwa tu, hakuna watu. Tupo, tulikuwa naye.
Amina, amina.
Umeelewa? Mimi naitwa Felix Dagobert Mangosongo. Dagobert Mangosongo ni maigizo. Kwa sababu Dagobert yeye sasa Mungu alimtumia kwenye umbile, sawa?
Amen.
Ili wakati nimezaliwa na muangalia naona huyu ndio Mungu wangu, sawa? Ndio maana akiniambia kitu nafuata, sawa?
Amen.
Kwa Mungu wangu, sawa?
Amina.
Sasa ninapozidi kukua naanza kupata maarifa ya ufunuo, sawa?
Amina.
Alafu Mungu ananiambia sikiliza, huyu baba yako si bora wewe? Si Mungu wako wewe? Huyu ananitabiri mimi. Hata yeye pia na yeye pia ana baba yake, sawa?
Amen.
Umeelewa? Lakini hao wote wananielezea mimi. Ndipo nikaanza kujua kumbe hapa duniani Yesu amefanya mchezo wa ajabu sana. Kwa hiyo Dagobert ni Mungu, umeelewa? Mungu wa kwanza, sawa? Na huyu wewe Mungu wa ngapi? Wa pili. Kwa hiyo hata yeye pia ana Mungu wake, sawa? Mungu wake ni Mungu mkuu. Umeelewa sawa?
Amen.
Nikagundua nikasema, kumbe mchezo rahisi tu. Ndio maana watoto wangu sasa nawaambia sikiliza, mimi baba yenu ni kweli, sawa?
Amen.
Ukija hapa kanisani usiite baba. Mimi ni ndugu yako katika ufa. Baba unakuwa nyumbani huko, sawa? Sio hapa. Nyumbani tunaitana ni baba, yes. Baba yeye. Hapa ndugu mtumishi. Umeelewa baba?
Amina.
Na yuko sahihi kabisa. Ndugu nani? Hatuwezi kuwa na mababa wawili kanisani hapa. Umeelewa? Hapa baba yetu ni moja tu. Sasa hapa mimi niitwe baba alafu na yule mwingine naye aitwe baba. Baba ni moja tu. Hiyo ndio kanuni ya kibiblia.
Amina.
Umeelewa sio baba?
Amina.
Yes. Hiyo ndio kanuni nini? Ya kibiblia. Kwa hiyo lazima ujue mahesabu ya kinabii. Ujue Yesu alikuja kufanya nini duniani. Yesu ndiye Mungu mkuu. Yesu ndiye aliumba vitu vyote. Yeye alifanya mambo yote. Yeye ndio bingwa wa sanaa zote. Umeelewa? Yeye ndio bingwa wa ugunduzi wote unaojua leo duniani. Yeye ndiye aliyokusudia utokee kwa ajili ya kurahisisha maisha hapa duniani. Hata kama wana science, ndio maana wana science leo wengine wakitoka namna wao na akili zao wanasema Yesu sio Mungu. Lakini wakiingia kwenye sayansi zao wanasema Yesu ni nani? Ni Mungu. Kwa njia ya sayansi zao Yesu ni Mungu. Wakitoka sasa Yesu sio Mungu. Tunamuuliza sawa, okay, twende kwenye sayansi ya hesabu. Yeye wasome hesabu. Hesabu zilianzia wapi? Hesabu zilianzia kwenye mraba, sawa? Yaani duara kwa mraba. Ndio wasomi wa hesabu walianzia hapo. Duara ni sifuri, si ndio unajua?
Amina.
Eh?
Amina.
Alafu wakachora mraba katika Alafu akaanza kupiga hesabu akasema Mungu huyu Mungu kuna kitu amekifanya cha kushangaza.
katikati.
Ili tuanze kumuibia mahali tutengeneze kwetu, sawa?
Amina.
Niliwaambia ukichukua calculator simu yako ile ya button. Basi ne?
Amina.
Ile simu ya button ndio inaelezea vizuri. Ukifungua sehemu ya calculator, sawa?
Amina.
Utaona ile calculator ina mraba, sawa?
Amina.
Mkono wako kulia inakuonyesha alama nini?
Gawanya.
Ya kugawanya. Chini inakuonyesha alama nini?
Kutoa.
Ya kutoa. Mkono wako wa kushoto unaonyesha nini? Zidisha. Na pale juu inaonyesha nini? Jumlisha. Kwa lugha nyingine ni kwamba kugawanya kinyume chake ni nini? Ni kuzidisha. Sawa? 4 gawanya kwa 2 ni ngapi? Eh? 2. 2 mara 2 4. Unaona hiyo? Kwa hiyo kugawanya na kuzidisha ni sawa katika ufunuo. Umeelewa? Twende kwenye kutoa, sawa?
Amina.
Chukua 4 kutoa 2 unapata ngapi? 2. Na 2 kujumlisha 2 unapata ngapi? Utaona ile kutoa chini na kujumlisha juu zinafanana? Zinafanana katika lugha za kinabii. Wanasayansi wakaanza pale sasa kumtafuta Yesu kwenye maarifa. Ndio kaanza kukuza mahesabu na sayansi na ugunduzi. Sasa hii iko ndani ya hii kitabu. Musa aliwekea hiyo hesabu akamwambia wanasayansi mtagundua na mkigundua jueni kabisa yuko mwamba nani? Mmoja. Ndio maana ukichukua 2 mara 2, sawa?
Amen.
Au 2 4 gawanya kwa 2, utabonyeza pale katikati, sawa? Kwenye ile calculator utabonyeza pale nda, itakwambia 2 2. Katikati hapa ni nani? Ni Yesu. Yaani unachukua 4 gawanya kwa 2, unamuuliza Yesu ngapi? Yesu anakuambia 2.
Amina, amina.
Haya, tuende kwenye kutoa. 4 kutoa ngapi?
Mbili. Yesu ngapi? Atakwambia mbili.
Amina, amina.
Unaenda kwa upande wako wa kushoto, sawa? Yesu mbili mara mbili ngapi? Atakwambia nne. Unaenda pale juu unaambia sasa, okay, mbili kujumlisha mbili ngapi? Bonyeza pale, atakwambia ngapi? Nne. Sawa? Huyo ni Yesu. Wanasayansi wote wanamuulizaga Yesu. Ya lazima, lazima. Lazima umuulize nani? Yesu akujibu.
Yesu.
Musa akawaambia, Musa aliandika vitabu vitano. Chora mraba wako, katikati muandike Mwanzo. Kunako kulia andika nini? Kutoka. Sawa? Chini andika mambo ya Walawi. Kushoto weka nini? Hesabu. Na pale juu weka nini? Torati. Sawa?
Amina.
Sasa unamuuliza pale Kutoka walitoka wapi Misri? Yaani Israeli walitoka wapi?
Yesu.
Sasa unaona Israeli wanatoka Misri, sawa?
Amina.
Unaenda pale kwenye Mwanzo pale katikati ile, unamuuliza Yesu, huku Waebrania walitoka Misri wakaenda Kana, hapa Mwanzo unasemaje? Anasema sikiliza, Adamu alitoka kwangu akaenda kwa Ibilisi, sawa?
Amina.
Ibrahimu alitoka Uru akadaa akaenda wapi? Kanaani. Imeelewana vizuri hapo?
Amina.
Eh?
Amina.
Kaini alitoka kwenye familia akaenda na njia yote ni kutoka, sawa?
Amina.
Unamwambia okay, sawa, kuna mambo ya Walawi pale chini. Unauliza Yesu, kuna mambo ya Walawi hapa, sawa?
Amina.
Maana yake ni dhabihu, sawa? Sasa unamuuliza pale Mwanzo, hebu nieleze hapo Mwanzo, anasema ya basi sikiliza, mimi ndio bingwa ya dhabihu. Mimi nilianza kutoa dhabihu kwanza. Kwa sababu Adamu na Hawa walipotenda dhambi nikachukua nikamchukua mnyama kondoo alafu nikatengeneza mavazi wakavaa wakaondoka.
Amina.
Barabara zote.
Amina.
Aha, okay. Ndio jawabu lenyewe. Na hesabu je? Anambia nenda Mwanzo sura ya 49. Unaona nini? Yakobo anawabariki watoto wako kwa Isa wa kwanza mpaka wa 12, sawa?
Amina.
Unaenda Torati. Mungu, mbona kuna Torati? Musa alisema. Anambia bonyeza katikati unaona nini? Rudi Mwanzo 2:16 mpaka 18. Mungu anamwambia nimekuambia matunda yote ya mti wa bustani unaweza lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukila utakufa.
Kula. Usi.
Sawa?
Amina.
Umeona hiyo?
Amina.
Wanasayansi wakachukua ile, leo ndo wanagundua kila kitu, alafu wanamwambia Yesu sio Mungu. Wakati kila wakifanya hesabu zao wanamuuliza Yesu, unasemaje? Ndege itapaa? Anakwambia itapaa. Bonyeza. Mba hiyo ndege inapaa.
Amina, amina.
Kwa sababu warushaji wote wa ndege wanatumia hii formula, sawa?
Amina.
Yesu, hakuna chombo chochote duniani kinasafiri bila hiyo formula.
Hiyo
Sasa niwaulize, tuanze na vyombo vya kawaida, sawa?
Amina.
Tuanze na vyombo vya kawaida.
Ya kawaida.
Tuanze na baisikeli, sawa?
Amina.
Chombo cha kwanza cha ugunduzi hicho, sawa?
Amina.
Kwa nini baisikeli ina matairi mawili na kwa nini tairi la nyuma linaendesha la mbele? Sawa?
Amina.
Baisikeli na matairi mangapi? La nyuma ni agano la kale, la mbele agano nini?
Mawili. Agano.
Jipya. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo ya tairi la mbele liende, sawa? Lazima agano la kale litafsiri agano jipya ili tuendelee na safari, sawa?
Amina, amina.
Yesu anawauliza wanasayansi, mmegundua baisikeli, mnajua formula yake? Mimi ndio nimewaambia mgundue ili mnitabiri katika ufunuo. Hatutoke kwenye baisikeli, sawa?
Amina.
Tunaenda kwenye gari. Gari ina matairi mangapi? Wakati inatengenezwa kwa mara ya kwanza, gari ina matairi mangapi?
Manne.
Manne. Nenda kwenye Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Anasema aliona magonyo wale ile gari la mfalme, lakini lilikuwa na magurudumu mangapi? Mawili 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 kila katika namba 4, sawa?
Amina.
Mbele pale sura ba.
Amina.
Baada ya hapo wanasayansi wakaiga ile kitu ile. Wakasema jamani, mbona jamani sana na miguu minne huyo? Hebu tuchukue tuweke, hebu tugundue hivi. Mbona sasa tuweke hapo, kwani unaona nini? Wakaona, hey, mbona inawezekana? Mbona sura ba?
Amina.
Haya, mwingine sasa bajaji. Mbona bajaji ina tatu? Eh?
Amina.
Bajaji na nini?
Ina tatu.
Kwani ukusoma kwamba Ufunuo sura 21 anasema ule mji ulikuwa na tatu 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 kila upande katika pande nne?
Amina, amina.
Bajaji unaiona hapo eh?
Amina.
Avuta liko humo humo, sawa? Tatu tatu, malazo labda.
Amina.
Yesu analazimisha dunia ikubaliane kwenye wazo.
Amina, amina.
Kwa hiyo ukichukua vyombo vyote vilivyogunduliwa na wanasayansi, vyote vinaelezea mtu huyu mmoja, Yesu. Sasa unaweza kusema ndege, mbona ndege sasa hii ndege hii inakuwaje? Ndege na magurudumu mangapi? Mawili huku mawili huku mbele mo. Inakupa formula ya tatu, sawa eh? Inakwenda kwa tatu tatu tatu, imani, msamaha dhambi na nini? Roho Mtakatifu. Wakati unataka kupaa inabadilisha mfumo, sawa eh?
Amina.
Inabadilika sasa inakuwa tai. Tai anatanua baba ndege, unaweza baba. Wanasoma tu formula zile zile za yao Mwokozi. Na kule mbele ile ndege imechongoka namna hii. Kwani Yesu wakati anaumba ndege wake yale aliwafanya mbele wanawako bapa? Kwa hiyo wanasayansi walipiga naye.
Walimwiga mwamba.
Walimwangalia yule ndege wakamchungulia, akaangalia akaona huyu ndege ana miguu miwili. Lakini Mungu namna alivyomweka si hatuwezi kutengeneza hiyo ndege. Wakasema sasa jamani tuweke mguu wa kwanza na mguu wa nini? Wa pili, sisi tuongeze ya kwetu hapa mbele, ajamaa ashuke, sawa? Ili tuweze kukwea. Pale zile. Sasa akikaa hivi ataendaje? Huyu ni Yesu anazungumza habari zake. Yaani ukianza kumzungumzia Yesu hapa, baraza tutamzungumzia kwenye science, kwenye kila kitu.
Amina.
Yesu anatabiriwa kwa Mungu mmoja, mbingu ufunuo.
Amina.
Bwana zuri hapa. Twende kwenye mataifa ya dunia. Nani, kuna nchi gani duniani ina wafalme watatu? Tanzania mfalme yuko wako watatu.
Yuko mmoja.
Yuko mmoja akisema wote wananyamaza kimya, hata kama una akili kuliko yeye, sawa?
Amina.
Akisema akili zako tia mfukoni, nyamaza kimya, kasema. Umeona pale zuri. Akili zako kafanyie kazi darasani, sio kwenye maamuzi mliotoa. Mfalme ni mmoja tu, sawa? Sasa kama nyinyi mataifa yenu mfalme mmoja, hapo mnasema Mungu wako watatu, si mnamtukana Mungu?
Amina, amina. Amina.
Yaani nyinyi mfalme mmoja anafanya maamuzi, sawa?
Amina.
Alafu Yesu yeye hafanyi maamuzi, wanakaa watatu wanajadili kwanza. Roho Mtakatifu unasemaje? Umeona nini kule chini? Sawa?
Amina.
Ah, kule nimeona kama vile kuna kuzidiwa. Umeelewa zile? Kwa hiyo tufanye tuongeze jopo la malaika au tunafanyaje? Umeelewa baba?
Amina.
Yesu unasemaje? Anambia hapa tunabidi tuongeze jopo la nini? La malaika. Umeelewa?
Amina.
Acheni ujinga. Yesu anajua yote kabla yo hajafuata. Yaani malaika wale wamekaa tu pale wanasubiri oda. Anambia wewe peleka ujumbe. Wewe naona kule baharini kuna shida kidogo, wewe kajibu, zuia ile gharika ile, sawa eh? Wewe yaani yuko hivyo, umeelewa eh? Wakati huo anastarehe katika wazo lake, anashangilia huku watu wengine wanakufa, anasema huyu mwacheni afe, sababu nimemuonya mara nyingi, acha afe. Yule huyu kalia sana, hebu muinueni sasa hivi. Umeelewa baba?
Amina.
Huyu ni Yesu, pingo funuo yao Mwokozi.
Amina, amina.
Kuna wakati yeye anashuka, kwa sababu Yesu ana uwezo wa kushuka mara mamilioni na maelfu kwa maelfu kwa wakati mmoja, kusio na kipimo chochote, na akajibu wote kwa wakati mmoja. Na mbinguni yupo kaka. Umeelewa? Na huku watu tunamuona kwenye maono, sawa? Sasa hizi hapa tunamuona wengine wako Ulaya kwa wanamuona. Umeelewa baba? Ya Mwokozi huyo.
Amen.
Mungu asiyebadilika, yuko kila mahali.
Amina, amina.
Ana uwezo wa kufanya zaidi ya kufa. Unapaswa kumwamini tu Yahweh Mwokozi. Huyu ni Yesu anazungumza habari zake, bingu ufunuo.
Amina, amina.
Shangilia Baba mshukuru Yesu.
Amina, amina, amina.
Pigie Yesu makofi. Maelezo. Pigie Yesu nini? Makofi, bingwa wa ufunuo. Nazungumza habari za nani? Yahweh Mwokozi, mfunuzi wa mambo, bingwa ambaye hawezi kubadilika katika namna yote.
Amina, amina.
Huyu ni Yesu. Tuje kwenye mwili wako. Kwa watu wanakuambia, wako watatu mbingu, sasa tukusome wewe. Njoo ndugu Samuel. Tunamsoma saa?
Samuel.
Biblia inasema aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu, sawa?
Amina.
Tunataka tumuone huyu Samuel. Samuel wako watatu hapa au yuko mmoja?
Yuko mmoja.
Sasa tunaanza kumsoma Bwana Samuel, sawa? Samuel ana miguu mingapi?
Miwili.
Ana mikono mingapi?
Miwili.
Ana masikio mangapi? Ana macho mangapi?
Mawili.
Kwa nini miguu miwili? Kwa nini mikono miwili? Kwa nini masikio mawili? Kwa nini asingekuwa na pua mbili? Yaani ingekuwa moja inakaa huku, nyingine inakaa huku. Umeelewa sura hapa?
Amina.
Pua iko moja tu. Kwa nini asiwe na pua mbili? Umeelewa sura hapa?
Amina.
Na hii pua ukiangalia haya matundu mawili haya, lakini mbele kule inaenda kukutana pamoja, inatengeneza tundu moja, sawa eh?
Amina.
Tundu moja hili huku ni agano la kale, ile agano jipya, wanaungana kumpa uhai jamani, endelea kuishi. Leo unamtukana Yesu wewe.
Amina, amina, amina.
Yaani wewe unamtukana Yesu. Unamtukana Yesu. Huyu hapa tunamsoma Yesu sasa hii kwa njia nini? Ya wewe ulivyo. Huyu hapa.
Amina.
Tupana sura ba.
Amen.
Haya, tunaanza mahesabu ya kinabii, sawa? Jamaa na miguu mingapi?
Miwili.
Nilikwambia mwanadamu akisimama na miguu yake hivi, ukichora kuanzia kwenye kiuno kuja kwenye makalio, sawa?
Amina.
Kushuka chini utapata namba 6 ya kwanza, sawa?
Amina.
Ukichora ya pili utapata ngapi? 6 ya pili.
Amina.
Chukua 6 na 6 zisogeze katika utapata 60 na ngapi?
66.
Agano la Kale vitabu 39, Agano Jipya vitabu ngapi? 27.
27.
Kujumlisha pata ngapi? 66.
66.
Alafu unamtukana Yesu. Unaambia Yesu sio Mungu. Umeelewa hapa?
Amina.
Huyu hapa. Twende taratibu na wewe ambao humwamini Yesu na kuonya. Yesu ndio huyu hapa. Umeelewa?
Amina.
Kila aliyeumbwa na Yesu, umeelewa? Kila mwanadamu anamuelezea mwamba huyu mmoja Yesu.
Haya, 6 na 6 kuweka alama kujumlisha pata ngapi?
12.
Yesu alikuja na mitume ngapi?
12.
Musa alikuwa na makabila ngapi?
12.
Umeiona hiyo?
Amina.
Au unamtukana Yesu leo? Ndio wale mimi siwezi kumwabudu mwanadamu mwenzangu. Yesu kama alizaliwa na wewe kama wewe. Baba yako alitoka kunywa pombe kalewa, akamshika mama yako wewe ukazaliwa, sawa? Yesu alizaliwa hivyo. Maandiko yanasema aliuvuviwa nani? Wa Roho Mtakatifu. Roho nani? Mtakatifu. Hakuna kinywa, hakina kilevi chochote. Alafu leo kuna mtu anazungumza anasema shaka akwambia, mimi siwezi kumwabudu mwanadamu. Yesu mwanadamu kama wewe, kakudanganya nani? Yesu alivaa umbile lako ile ya kusamehe dhambi. Unaona?
Amina.
Yesu ndiye Mungu mkuu. Mimba yake haikutokana na itilafu ya kibiolojia ya dunia.
Amina.
Sisi wote tumezaliwa kwa itilafu.
Itilafu.
Umeelewa baba?
Amina.
Hata kama mimi leo nimemwamini Yesu, watoto wangu wote wanazaliwa kwenye itilafu, ili na yeye akikua na yeye apokee huko, ili itilafu ife. Yaani hakuna mahusiano kwa sababu baba yangu ni mhubiri kaokoka. Umeelewa? Basi mtoto akizaliwa na yeye anakuwa nini?
Amina.
Tayari ameenda wapi? Nani kakwambia? Kila mtu atapimwa kwa njia yake.
Amina, amina.
Haijalishi ulizaliwa na nani, hata kama umezaliwa na nabii. Umeelewa? Nabii anashuka kutoka mbinguni na anakwenda juu.
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Adamu alitokana na dhambi duniani. Wewe utakuwa na itilafu mpaka siku utakapotubu dhambi. Umenipata vizuri baba?
Amina.
Huyu hapa jamaa huyu. Huyu ndiye Yesu tunazungumza habari zake. Pingu Ufunuo. Umeelewa baba?
Amina.
Haya, tunaanza hiyo, tumepata ngapi? 12, sawa? Niwaambie mwanadamu ana mifumo mingapi? Minne. Mfumo wa chakula, huyu jamaa anakula chakula.
Amina.
Mfumo wa pili wa damu, kuna damu iko huko ndani.
Amina.
Mfumo wa tatu ana maji, anakunywa maji na ana maji huko ndani.
Amina.
Umeelewa vizuri baba? Na wanasayansi wanasema maji ni mengi zaidi huko kwenye mwili wa mwanadamu.
Amina.
Umeelewa vizuri baba? Kwa nini Yesu anajua haya mahesabu yake ya kinabii?
Amina.
Kwa nini maji yao mengi? Kwani dunia ilivyoumbwa, dunia kati ya nchi kavu na maji ipi sehemu kubwa? Na wauliza swali.
Maji.
Ni maji kwa wanasayansi wanajua hilo. Maji ndio mengi, ina sehemu kubwa zaidi kuliko ardhi. Kwa nini? Na wewe hiyo mwili huu huko ndani kuna maji mengi kuliko hiyo dunia yako hiyo. Baba zuri baba. Yesu atoka kwenye nje ya formula yake.
Amina.
Kila alichokifanya kinaelezea mwili wa mwanadamu. Baba zuri baba. Mfumo wake wa nne, huyu jamaa anavuta nini? Hewa. Sawa?
Amen.
Anavuta pumzi. Chukua mifumo minne, jumlisha miguu mingapi?
Miwili.
Miwili. Jumlisha mikono mingapi?
Miwili.
Miwili. Jumlisha masikio mangapi?
Mawili.
Mawili. Jumlisha macho mangapi?
Mawili.
Mawili. Utapata 8. 4 na 8 ngapi?
12.
12. Huyu hapa. Sasa ukichukua 12 hii na 12 ya chini unapata ngapi? 24. Kasome Ufunuo sura ya 4. Anasema aliona wazee wangapi? 24 wamemzunguka mmoja. Sasa watu wanamtafuta Yesu kule juu, utasikia watu wanaambia wazee 24. Umeelewa hapa?
Amina.
Wamemzunguka mmoja, mzee 24 ni wewe, wamemzunguka hivi hapa na waeleza yuko mmoja huku ndani anaitwa Samuel.
Amina, amina, amina.
Wewe unaambia Yesu wako watatu mbinguni. Unataka kwenda jehanamu ya moto. Tubu dhambi mapema kabla ya maanguko ya dunia.
Amina.
Baba Yesu amekasirika. Kuna siku akaniambia wananifanya mimi watatu kila siku. Umeelewa? Sasa akaniambia kikombe chao kimefanya nini? Kimejaa. Waambie watu wote duniani. Yesu yuko mmoja tu kule juu mbinguni. Huyu hapa. Kama wewe mko watatu basi utaandika pale Yesu watatu. Umeelewa? Wako watatu. Kama hakuna hiyo kwako basi ujue yuko Mungu mmoja. Na huko ndani jamaa na moyo huu mmoja mmoja tu. Umeelewa? Huku umekaa tena una kazi kubwa sana huo moyo. Sasa ule moyo ndio una control mifumo yote minne. Yaani wenyewe ule ndio unafanya kazi kubwa, sawa?
Amina.
Wenyewe una control kile chakula ndani ya mwili na kusambaza kile chakula. Sasa kikitoka kwenye utumbo kina nini, kinaingia kwenye mfumo wa damu. Alafu moyo kazi yake kusambaza, anaambia okay, hii hapa peleka kwenye miguu, hii hapa peleka kwenye mikono, hii hapa peleka kwenye masikio, hii peleka kwenye na kuna viungo vingine vingi, sawa? Peleka huku, peleka huku, peleka huku.
Amina.
Akishapeleka anavuta tena, umeelewa? Yeye yani ana kazi kubwa. Baba baba.
Amina.
Yeye ndiye ana control chakula, ana control damu, ana control maji, umeelewa? Na ana control hewa, umeelewa baba?
Amina.
Kwa sababu hewa ikiingia ni lazima iende kwenye moyo, sawa? Watu wengi wanashindwa kuelewa kuna siri kubwa huko ndani.
Amen.
Ndio maana moyo unafanya hivi. Umeelewa baba?
Amina.
Na ukitaka kujua ule moyo unavyofanya hivi, kinachovutwa hapa ndio mapigo ya nini? Ya moyo, kama ulikuwa hujui hiyo. Yaani hicho unachokivuta ndio kinapigwa wapi? Ndani. Ukitoa kinapigwa wapi? Ndani katika mfumo. Yesu aliweka mahesabu yake na hakuna mwanasayansi anaweza kukuonyesha michoro hiyo kinabii.
Amina.
Unaelewa baba?
Amen.
Sasa swali linakuja, na mioyo mitatu huko ndani.
Hapana.
Moyo uko mmoja tu huko ndani. Umeelewa? Hapo Yesu anakuambia, wako watatu.
Amina.
Unamuuliza swali, una mioyo mitatu huko ndani? Ah, moja tu. Anambia acha ujinga wewe. Yesu ndio Mungu wako.
Mimi simwamini mwanadamu. Unaambiwa kwani Yesu alizaliwa kama wewe? Wewe baba yako iliwezekana alikuwa mlevi wa pombe, sawa? Na mama yako za ajabu alikuwa anauza chibuku, sawa? Kalewa na chibuku kaja Melazaro umetokea. Kwa hiyo wewe umetokea na ulevi wa kichibuku. Kwa hiyo akili yako naye inakuwa imeruka. Na wakati unatoa maelezo haya kama vile akili imeruka, inabidi dhambi mpokee Yesu, bingu funuo. Babazo chibuku imejaa huko ndani.
Amina, amina.
Babazo baba.
Amen.
Lazima umpokee mwamba mashuhuri Yesu, bingu funuo. Mimba yake ilikuja kwa njia ya uwezo nini? Wa Roho Mtakatifu. Alafu Yesu alikuwa mashuhuri sana. Maana hakuna mtu yeyote aliwahi kumkamata Yesu na dhambi. Yesu alienda kwenye mahakama, sawa? Pilato na Herode. Herode kila akichungulia, sawa?
Amen.
Mbona siwe ni dhambi jamani, mimi naona huku ndani utakatifu tu huyu. Sasa namhukumije huyu jamaa, sawa? Herode aliambia mpelekeni Pilato, sawa? Hii kazi mmeshindwa, sawa? Si Mgalilaya wewe.
Amen.
Pilato si yuko hapa, yuko hapa Yerusalemu, mpelekeni Pilato. Jamaa akaisukuma kwa sababu haoni dhambi, malaza hapa. Haoni kosa, ajua hapa shughuli, malaza. Hii shughuli mimi siitaki. Pilato akaja na kuchungulia, kila akichungulia haoni dhambi. Nani anaweza kutoa uthibitisho kwamba Yesu alikamatwa na dhambi? Kuna mpuuzi mmoja nimemuona kwenye mitandao anasema Yesu aliiba, sawa? Alichukua yule punda hakumrudi. Sasa hakuna andiko linasema Yesu alimrudisha. Kama yule akili hana, sawa?
Amina.
Mbele akili nini?
Hana.
Akili hana. Yesu ndiye Mungu wako, kwa hiyo aliumba vitu vyote na kila kitu ni cha kwake, pamoja na wewe pia. Balaza na hapa na moja, hata wewe ni mali yake. Hata kama unaenda kusujudia kitu kingine, yeye yani wewe ndio mali yake.
Mali
Kwa hiyo akiamua siku kuzima switch ataizima, siku utakutana naye hapo chini kule kuzimu.
Kuzimu.
Barabara utakwenda kule chini, alafu utasubiri hukumu ya kiti cheupe. Barabara sio? Yesu ndiye Mungu mkuu. Mwingine anakuambia Mungu anaenda chooni. Yesu alienda chooni, si mwanadamu alienda chooni. Unamuuliza sio kwa kwenda chooni maana yake ni mbona akili huna? Eh? Mbona akili huna? Kwani kwenda chooni maana yake? Yaani Mungu aumbe dunia, aweke utaratibu wa watu kuondoa uchafu hapa dunia. Maana ndio maana kuna magari ya taka yale, sawa eh?
Amina.
Yanakusanya uchafu, alafu kuna eneo maalum linaitwa dampo. Na ile dampo ni mfano wa jehanamu. Mungu aliweka kwa njia ya maumbo ili mjue kama mnapeleka takataka dampo, ujue siku moja usipotubu dhambi utakujikuta wapi? Dampo. Belalo utajikuta dampo.
Amina, amina.
Sasa Yesu ametokea amevaa umbile la kujibu maandiko yote manabii. Musa aliwaambia Waebrania wakiwa jangwani, akamwambia mtu akienda kwenye kichaka, sawa?
Amina.
Mimi nampenda Yesu sana, bingwa sana wa hesabu. Sasa mtu akienda kwenye kichaka alafu akachuchumaa, kitu kikamtoka. Biblia imeandika kitu kikamtoka nyuma yake. Maana hapa anasema lazima muwe na jembe ili ukimaliza kifukie kile kitu kisionekane, ili nikipita nione pale yale zile kambi ni takatifu, ni safi. Huyu ni Yesu. Biblia.
Amina.
Sasa wewe kitu kinachokutoka ni kipi leo kwenye roho? Kinakutoka matatizo ya zamani, yale matendo ya zamani ya dhambi. Kafunike kwenye kichaka, funika kichaka nini? Ni hachana na mifumo ya dhambi, achana nayo, funika. Mungu Yesu alikuja kujibu maandiko. Mbele Yesu hapa.
Amina, amina.
Watu wanashindwa kumuelewa Yesu na safari yake. Yesu alikuja kukusamehe dhambi, utoe kwenye kichaka cha kufunika funika mambo ili uwe msafi, ili kituo chako kiwe safi, ili Yesu aweze kushuka na kuondoka. Maelezo hapa.
Amina.
Watu leo wanashindwa kumuelewa Yesu. Biblia sio gazeti, Biblia ni kitabu cha kinabii, kitakuumbua.
Amina, amina.
Kama mmedanganywa kama mtakisoma Biblia alafu mtumie Biblia eti kuvuta watu, kuelekea sasa mtaumbuka.
Kumbuka.
Kwa sababu tutaumbua kwa njia ya ufunuo.
Amina.
Ndio tuwaumbua katika ufunuo. Kwa hiyo haiwezekani. Mungu analala usingizi. Mungu analalaje usingizi? Mungu halali. Naambia sikiliza, acha ujinga wewe. Kwani wewe ukilala usiku unalala kwa giza masaa mangapi? 12. Na mchana masaa mangapi? 12. Ukijumlisha pale ngapi? 24. Haya, kulala maana yake nini? Nini maana kulala? Kwani mwanadamu akilala usingizi roho inakuwa imelala?
Hapana.
Huyu watu wanakuwa hawana akili kabisa. Mungu ni roho, kavaa umbile, kavaa kama wewe. Ndio maana kuna wakati yuko kwenye boti, unaanza anafanya kama kala. Watu wamuone kama ni mwenzetu, sawa? Wakati huo mwenzao anaona kila kitu. Kama wewe ukilala usiku roho hailali. Na ndio maana usiku unaota ndoto kuonyesha kwamba roho yako yani wakati wote iko busy. Umeelewa sio baba?
Amina.
Ingefanya kazi. Kwa hiyo ulishindwa kuchukua hata Tafsiri ndogo hii ujue kwamba Yesu ni nani kwako. Mungu analala. Yesu anambia acha ujinga wewe. Yao Mwokozi bingwa ufunuo. Yesu wewe.
Amina.
Huyu ndio tumemuona hapa kwa njia ya ufunuo. Watamubazi hapa. Huyu jamaa si ana mke huyu eh?
Amina.
Eh, jamaa ana mke huyu, sawa?
Amina.
Sasa hii sasa tunarudi sasa tunaendelea kumsoma Yesu sasa. Huyu jamaa nini?
Na mke.
Ana mke. Na huyu jamaa ana watoto, sawa?
Amina.
Mke wake ni Agano Jipya. Yeye hapa ni Agano la Kale.
La Kale.
Yeye ana mbegu. Ndio maana Agano la Kale linajulikana ni agano la mbegu.
La mbegu.
Agano Jipya ni agano nini? La ufunuo wa ile mbegu.
Ile mbegu.
Sasa tukitaka kujua huyu jamaa ufunuo wa mbegu zake, tunamwangalia Esther. Umeelewa hapa?
Amen.
Tunamwangalia Esther na yule mwingine anaitwa nani? Eva. Tunamwangalia Eva. Ah, okay, ufunuo huu hapo. Umeelewa?
Amen.
Alafu leo wanamtukana Yesu. Yesu kavaa umbile la mtoto anatokea kwenye Agano Jipya. Anasema aliyeniona mimi amemuona nani? Baba. Anaambia sikiliza, baba yangu mtafuteni, mlipaswa mrudi kwenye Agano la Kale, muangalie mbegu ya ufunuo kama inavyokuja kwenye Agano Jipya inajificha kupata udhihirisho wa kinabii. Leo wanakwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Wapi nyie watu? Na wewe unakuwa mwana wa nani? Wa Ibilisi. Leo Yesu akiwa mwana wa Mungu, wewe unakuwa mwana wa nani? Kwa sababu mbinguni hatuna yani baba alafu Yesu awe mtoto. Kwa hiyo wewe maana kwa sisi tumezaliwa na Yesu. Sio hivyo? Katika ufunuo. Ndio. Kwa hiyo baba Yesu alafu sisi ndio wajukuu, sawa? Kwenye Injili ya Yesu hakunaga mjukuu, wote ni watoto.
Amina.
Yesu ndio Mungu wako.
Amina. Amina.
Alivaa nafasi yako sasa huwezi kujiokoa, sawa?
Amina.
Alipomaliza amerudi kwenye enzi ya sasa hivi tunavyoongea mwamba yuko kule juu. Sasa ni kwanza anasubiri ule muda, sawa? Ujumbe wa ngapi? Wa 8 huu. Okay, sawa. Nataka kufanya maajabu yangu, sawa? Na tayari ameanza maajabu duniani.
Amina.
Mtamuona Yesu duniani wazi akitembea kwenye mataifa. Utamuona Ulaya, umeelewa? Utamuona Marekani, utamuona Afrika, utamuona kila mahali. Na leo natoa unabii. Tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Bwana asema hivi, kuelekea moja ya siku hizo mwisho, mataifa ya Afrika lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, nimeona mapinduzi makubwa ya kijeshi kwenye mataifa mengi ya Afrika. Yataongozwa na majemedari wa majeshi, watu wakatili, watu watakotaka nidhamu na mwelekeo thabiti kuelekea moja siku za mwisho. Wenye masikio na asikie. Wanasiasa kwenye mataifa haya, anzeni kufanya utaratibu mpya wa kuunda mfumo mwingine mpya wa utawala, kuachana na mfumo wa siasa ya magharibi, demokrasia na mfumo wa haki za binadamu. Yesu wajaribu kuunda mfumo mwingine, na hapa natumia nafasi hii kuwaeleza mfumo huo unapaswa uweje.
Amina.
Ni mfumo wa watu wachache wanaofanya maamuzi yanayothibitika na yani watu wakiona hivyo wanasema amina, wanatutendea ka. Lakini mkiendelea kubaki hivyo, mkajaribu kuingiza mfumo mwingine, alafu ninyi msio wasa, ndio hayo mapinduzi ambayo yanazungumza kwenye mataifa ya Afrika. Mtakutana na mapinduzi ambayo hamjawahi kuyaona. Asema Mubashiri Yesu pingu funuo. Yao wamenitanguliza kuyaona. Alafu nimerudi saa hii nawaambia yale pale nayaona mapinduzi kwenye mataifa mbalimbali Afrika, na sio tu Afrika, sawa? Pia naona mataifa mbalimbali ya dunia kutatokea na mapinduzi ya kijeshi, hasa mataifa yale magharibi, ya mashariki, sawa? Kutokea na mapinduzi makubwa ya kijeshi na mataifa mengine duniani. Baba Azura ba asema Mubashiri Yesu pingu funuo. Na haya nimeamuru katika ufunuo. Nimegunganisha fa asema Mubashiri Yesu. Amina, barikiwe. Basi mshangilie Muumba mkuu Yesu. Pigie Yesu makofi.
Amina. Amina.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya fadhili. Basi tunataka tuimbe kidogo.